Nahitaji tubadilishe mazingira. Yaani nahitaji tuhame hapa.
Wazo zuri. Lakini mbona umewahi sana?
Wife, unajua kuna muda nikikaa, nikitulia, nikiangalia tu haya mazingira yananikumbusha tukio lililotokea nyuma. Sasa na mimi akili yangu inataka isahau kila kitu kilichotokea nyuma. Hivyo basi nimeona hapa cha msingi ni bora kubadilisha mazingira tu.
Kwa hiyo nyumba umeipata maeneo gani?
Ni nyumba nzuri. Ni mtaa wa Nangelo pale, mtaa wa pili. Kuna sehemu pale kuna njia panda. Mitaa hiyo hiyo. Nadhani tutapafurahia.
Yale makelele ya Nangelo utayaweza?
Waifu, bora furaha ya siku zote kuliko furaha ya siku moja.
Basi sawa, kwa kuwa umelizia mimi nipinge, mimi ni nani? Furaha yangu ni mimi kuwa wewe una furaha, una amani, unachokitaka nakitekeleza kwa wakati.
Okay. Mimi nipo ndani.
Sawa. Haya, poa.
Kivu, ni muda sasa tujui Tozi alipo. Inatubidi tumtafute.
Nisikilize MC. Maisha 2025 kila mmoja ajipe kula. Yaani inamaanisha mimi siwezi nikamtafuta Tozi bro.
Kumbuka Tozi tumetoka mbali. Ile ni familia. Kwa nini tumtenge kiasi hiko?
Nadhani nimeshaongea nimeeleweka. Siwezi nikarudia jambo moja mara mbili.
Yaani wewe mwanaume mimi nimekuchoka. Haiwezekani mwanaume. Sitaki niache. Sitaki, naomba uniache. Sitaki niache. Wewe mwanaume gani usijua thamani ya mwanamke? Umenitoa nyumbani kwetu umenidanganya. Sitaki, nimeshakwambia. Naomba tuheshimiane.
Mke wangu, sio hivyo.
Naomba tuheshimiane.
Jamani, tunawapa faida watu.
Naomba tuheshimiane. Unaomba, naomba uniache.
Naomba turudi ndani.
Sitaki.
Kipenzi, naomba turudi ndani.
Nimekwambia sitaki.
Tunawapa faida watu.
Nimesema sitaki.
Baby, nakuomba.
Mwanaume gani unashinda kujua thamani yangu wewe? Umenitoa nyumbani kwetu umenidanganya. Kunileta hapa unaniambia utanilea. Leo wewe unaniacha na ujauzito, unaniacha na mtoto. Nimezaa bado wewe mwanaume. Bado nakufumania na wanawake wengine. Wewe mwanaume naomba tuheshimiane.
Yale sio ya kweli, sio ya kweli kipenzi.
Alafu naomba usinizoee.
Sio ya kweli. Sasa usinizoee. Naomba tukazungumzie ndani. Nakuomba tukazungumzie.
Niache, sitaki.
Naomba tukazungumzie ndani mara moja.
Nimesema sitaki.
Naomba tukazungumzie.
Nimesema sitaki. Niache na maisha yangu.
Yale ni mambo.
Baba, sikuzaliwa na wewe. Niache na maisha yangu. Ukiniona sehemu usinisogelee. Nimeshakwambia usinisogelee. Tuheshimiane. Ukiniona sehemu hata unikute na nani, sitaki ya mwanaume.
Hapana.
Unaniacha na familia nyumbani. Watoto wangu watakula nini? Unaenda uko na mahawala zako huko kila siku nakufumania ni mwanaume tu wewe. Yaani kwa nini unanifanyia hivi? Umeshinda kujua thamani yangu. Naomba uniache.
Sawa. Lakini.
Mume wangu, samahani kwa aliyopita. Pia nilijua kuwa ushapata mchumba mwingine.
Unajua sikuwa tayari kukaa na mpenzi yoyote zaidi yako. Mimi nilikuchagua wewe tangu mwanzo tu, toka tupo shuleni. Hivyo basi, yaliyopita yamepita. Mimi nakupenda wewe tu.
Asante, nimefurahi kusikia hayo.
Usijali.
Sawa, karibu maji ya kuoga.
Oya, inakuwaje?
Safi. Vipi?
Asante.
Tupo.
Asante. Oya. Kuna blaza yangu nilikuwa namuulizia. Anaitwa Ansi.
Hansi?
Anaishi hapa hapa.
Yupoje huyo Hansi?
Ni mrefu. Alafu ananyoa ngazi moja.
Ah. Aisha ama.
Amehama?
Ndio.
Yaani unamaanisha aishi tena hapa?
Poa, mimi nishakwambia hapa Aisha ama.
Babe. Babe.
Abe, mume wangu.
Vipi, kuna shida?
Niko sawa.
Okay. Kwanza asante kwa kunielewa. Kwa sababu nilikuomba tuhame kule na tuhamie huku na umetekeleza. Unajua hapa ni eneo ambalo limetulia. Ni eneo ambalo halina mambo mengi. Ila kule kuko makelele mengi. Ila usalama humu ndani ni 100%. Nashukuru kwa hilo. Babe. Wewe. Vipi, kuna shida?
Ah, niko sawa. Muda unatuacha tuelekee ofisini.
Akwaje bro?
Fresh.
Fresh kabisa.
Fresh niambie.
Sana.
Ndio.
Ah, samani.
Bila samani.
Kuna mdada nilikuwa namuulizia, sijui utakuwa unamfahamu.
Mdada gani wewe? Huyu mdada namfahamu. Kwani ndugu yako?
Eh. Ah, huyu hapa ni anti yangu.
Oh, sema nini? Pale alipokuwa anaishi mwanzo alihama.
Sawa.
Amehamia chini kabisa na Ngelo. Mtaa wa pili. Mwishoni kuna nyumba ina geti jekundu. Pale pale.
Au sio?
Yeah. Hapo hapo.
Sema nini kichau wangu?
Ndio.
Mitano tena.
Mitano.
Au sio?
Fresh. Baridi.
Oh. Ulisema umeridhika na ufukara, hata kama nikikosa situtalala. Ukasema huwapendi wanaong'ara. Unajua, unajua leo umekuwa mweupe kama chotara, nisiza Temeke kijichimbaga, yani mimi bila wewe nashindwa kulala. Unajua, unajua douleur, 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 douleur. Oh, ah, ah, sijasoma ila natambua mtu akikupenda unajua.
Mume wangu, subiri.
Echeni. Mlinzi. Sasa.
Mlinzi.
Yes up.
Ruhusu mtu aingie ndani bila ridhaa yangu. Na wewe Kivu, nani amekuacha nyumbani kwangu? Na umefuata nini ndani mwangu? Eh? Umekuja kuniharibia ndoa yangu, sio?
Nisikilize wewe muuaji. Sasa leo mimi na wewe
Kivipi?
nife Kivu ufe Suzi. I'm deep down.
Toka nje. Mlinzi! Unataka ufanye nini?
Unataka
Kutia mwizi.
unitie mwizi? Unitie mwizi? Ukinitia mwizi na kuchoma kisu tena bila kujali. Tulia hivyo hivyo.
Unafanya nini? Eh?
Unataka kujua nataka kufanya nini?
Hivi paka mtu anaingia humu ndani, wewe tupo umekaa tu hapo umekaa. Ningefanya kitu kibaya kule.
Uko salama madam?
Uko salama madam, niko salama kivipi? Tumeweka wewe ni mlinzi gani? Mtu paka anaingia ndani huko.